Uongozi hatuungi mkono makosa ya nidhamu na yanasikitisha. Tuko pamoja na kocha kwa hatua zote za nidhamu atakazochukua kwa mchezaji yeyote. Uongozi hatungi mkono makosa ya nidhamu na yanasikitisha. Tuko pamoja na kocha kwa hatua zote za nidhamu atakazochukua kwa mchezaji yeyote. Bwana, hii kauli ni kutoka juu kabisa huko, na juu napopazungumzia ni kwa wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia GSM. Wamekuwa wakifanya masuala yote ya kimsingi kwenye mambo ya maendeleo ndani ya timu. Sasa ukiona mpaka tajiri bwana na yeye anasema anaungana mkono na mtu ambaye amemwajiri, manake ni kwamba hapo unatakiwa ujitathmini na ujitafakari wewe ambaye sasa unafanya kazi kwenye eneo hilo. Yaani tuseme kwamba GSM hawa ndo mabosi wamewaajiri watu wengine, alafu watu wengine ndo makocha wenyewe, benchi la ufundi. Benchi la ufundi lina wachezaji, wachezaji ndo wanaofanyia kazi sasa kwenye timu. Sasa ukiona bosi anasema kwamba mimi wewe fanya chochote ambacho unaona kitafaa, lengo tu likiwa unatakiwa kuweza kutimia kwamba nidhamu iwepo, basi ujue unatakiwa kuweza kujitathmini kwa ndani zaidi. Kwa kusubscribe bwana, utafanikiwa kuweza kupatiwa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Mambo ni mengi ambayo yanatokea pia hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisha na rafiki yako, kisha subscribe, itakuwa ni mpango mzima, na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. GSM wao pia wameamka. GSM wameamka, wamezungumza jambo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wao pia wameonyesha kutokufurahishwa na vitendo vya baadhi ya wachezaji ambavyo wamekuwa wakivionyesha, hasa kwa kocha Nasreddine Nabi au kwenye benchi la ufundi la timu hiyo. Vitendo hivyo ambavyo vinarudisha kasi ya utendaji kazi ndani ya timu, lazima ipungue, kasi inapungua ya kuweza kufanya kazi. Sasa kama ambavyo nimekufahamisha bwana, mabosi nao wameamua kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Watu wasije wakasema mbona wamekaa kimya. Sasa GSM kupitia kwa engineer Hersi Saidi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano pia wa klabu ya soka ya Yanga amesema kwamba uongozi umesikitishwa na makosa ya wachezaji ambao wametajwa kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu ambalo linazungumziwa sasa hivi, ndio gumzo kwamba wachezaji wameonyesha utovu wa nidhamu na wao mabosi wakiwa kama ni wadhamini wanaungana na uamuzi wa kocha wao na kusema kuwa walijua kuna shida ya nidhamu katika kikosi chao, na ndio maana au ndio sababu walimleta kocha huyo ambaye hana masihara kwenye swala zima la nidhamu. Na Hersi Saidi na mnukuu hapa anasema hivi: uongozi hatuungi mkono makosa ya nidhamu na yanasikitisha. Tuko pamoja na kocha kwa hatua zote za nidhamu atakazochukua kwa mchezaji yeyote. Uongozi hatuungi mkono makosa ya nidhamu na yanasikitisha. Tuko pamoja na kocha kwa hatua zote za nidhamu atakazochukua kwa mchezaji yeyote. Tumekuwa tukiongea na kocha Nabi, amekuwa akisisitiza hakuna star mkubwa katika timu yake. Kitu muhimu au star kwake ni klabu tu. Hicho ndicho ambacho anakisisitiza. Anasema tumekuwa tukiongea na Nabi, amekuwa akisisitiza hakuna star mkubwa katika timu yake, muhimu au star kwake ni klabu tu. Na anasema uongozi tuko pamoja naye katika kulifanyia kazi hili la nidhamu na hatuta mwingilia katika lolote katika uamuzi atakaochukua. Mwisho wa kumnukuu Engineer Hersi Said. Huyu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga, lakini pia yuko pale GSM. Na GSM unafahamu Hawa ndio wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga. Sentensi hizi za mwisho mwisho, engineer anasema kwamba watamuunga mkono kocha Nasreddine Nabi kwa uamuzi wote ambao ataamua yeye kuweza kuchukua. Kwa hiyo kama kocha ataamua kusema kwamba hawa siwahitaji kwa sababu wamenishinda au naona hatutawezana, basi wao hawatampinga na hawataingilia uamuzi wowote ambao atauchukua dhidi ya wavunjaji wa nidhamu katika kikosi. Sasa hapo ukitazama kwa mfano, wapo baadhi ya nyota ambao walisajiliwa kwenye kikosi cha Yanga akiwemo Lamine Moro. Lamine, GSM walisimamia kila kitu, au niseme GSM wamesimamia masuala yote ya usajili ndani ya Yanga, na wapo baadhi ya wachezaji ambao waliletwa msimu huu, wengine msimu ule uliopita, na ndo hao miongoni mwa walioonyesha utovu wa nidhamu. Sasa kwa kauli hii ya Engineer Hersi Said pia inaweza kuweza kutoa majibu kwamba huenda kama kocha akiamua lolote basi wao hawatakuwa na pingamizi na wanaweza akaamua kumwacha yeyote, kwa sababu kocha atakuwa amesema kwamba huyu kuna 1 2 3, huyu sitawezana naye kwa sababu hizi na hizi. Kama ameshaanza kuonyesha hivi, kwa hiyo kidogo itakuwa ni changamoto kuweza kuendelea. Na wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu, unajua unatakiwa pia uwe mwenye akili nyingi. Inaweza ikawa ni sababu kwamba ili kuweza kuwaondoa baadhi ya watu basi lazima itengenezwe mizengwe. Sijasema kwamba wametengeneza hii mizengwe, ila vitu kama hivi vinavyotokea tena kipindi kizingatia ambacho kwanza ni kocha mpya amekuja, alafu msimu unaenda kumalizika. Kwa hiyo ni wakati ambao mchezaji anatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu ndio muda wa kuweza kujenga imani na kocha. Sasa ukishaanza kuonyesha mambo ya utovu wa nidhamu, nafasi inapungua au nafasi inaweza ikawa ukaikosa kabisa kwenye kikosi. Asante biga pia kwa Stambul Mkulapa, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Halafu Juma Mustafa ameandika anasema kuna mashabiki wa Moira ambao wapo Jangwani na vibaraka wa club ambao wapo Msimbazi wakiongozwa haya ndivyo ambavyo ameandika bwana. Haya, biga pia kwa Amina Chipembele. Big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema hivi bado mko gizani tu. Hiyo ni mipango ambayo tayari imepangwa. Hata mfanye nini Simba tayari kaandaliwa na TFF. Aliweka maoni yake kwenye taarifa kuhusiana na lile bao lile ambalo liliwahi kukataliwa lile. Haya bwana, maoni yako nitayapitia kwa wengine kwa kusubscribe. Utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.